Hii ni Global TV Online. Asante sana kwa kuendelea kuitazama Global TV Online, kwa kuwa kila siku tunaendelea kukuletea matukio mbalimbali yanayotokea katika jamii yetu. Jina langu ni Felista Masai. Mkazi wa Kibamba Kwembe jijini Dar, Beatrice Shimeda mwenye umri wa miaka 54 analia na mateso ya mguu wake tangu mwaka 1997, hivyo kutimiza miaka 21 ya mateso, ambapo sasa anaomba Watanzania wenye moyo wa huruma wamsaidie ili aweze kwenda India kutibiwa, kwani vinginevyo atasubiri kifo tu. Mwandishi wa gazeti la Amani Richard Bukos alifika Kibamba na kufanya mazungumzo na mama huyu, na huyu hapa anaelezea kwa kina zaidi.
Mama, habari za hapa?
Habari za hapa ni njema, namshukuru Mungu naendelea vizuri kiasi.
Pole sana, naona mguu uko katika hali kama hiyo. Sasa labda pengine utuelezee nini kilikuwa chanzo mpaka mguu ukawa hivyo na umepitia katika masaibu gani mpaka dakika hii?
Amina. Mwaka 97. Nakumbuka mwaka 97 nilikuwa nifanya biashara. Katika biashara zangu
Biashara gani ulikuwa unafanya sijui?
mimi nilikuwa na saluni, nilikuwa na duka na nilikuwa na grocery. Basi wakati nafanya hiyo biashara ndio kitu fulani kikaniingia hapa, lakini hakikuacha alama wala hakikuacha maumivu. Baadaye tena nimepita sehemu hizo hizo kikaniingia kwa upande wa pili. Hakikuacha maumivu wala alama. Na hali hiyo ikaendelea kuja kupata homa kali. Nikaugua homa kali ndani ya wiki nzima. Nikapelekwa hospitali, nikalazwa hospitali moja hapo Kimara. Nilipolazwa hapo Kimara nikatibiwa, nikaonekana na malaria, wadudu ni wengi mno. Nikatibiwa ndani ya mwezi mmoja, mguu ukiwa mzima na salama. Baada ya siku ambayo nimeruhusiwa, ile ndio najiandaa kurudishwa nyumbani, ndipo mguu ulipoanza kujaa kama vile mtu ambaye anaupiga upepo. Madaktari wakashindwa, nikaanza kutiba Muhimbili, nikapelekwa Muhimbili, nikapelekwa Ndumanda, lakini ugonjwa haukuweza kujulikana mwaka wote 97 mpaka 98. Ugonjwa ukaendelea, hali ikawa mbaya, ukaanza kutoa malengelenge na majimaji na uvimbe ukazidi kuongezeka na mwili ukaendelea kuongezeka. Mwaka 2008 hali ikazidi kuwa mbaya sana. 2010, 11 ukawa sasa unapasua kabisa, kama jinsi ambavyo umeziona picha zangu, basi ndivyo hivyo nilivyokuwa. Limguu likawa likubwa na mwili ukawa mkubwa. Muhimbili mwaka 2007 wakasema hakuna matibabu bali tuukate, hakuna matibabu zaidi ya kuukata. Kwa kweli mimi nikakataa, nikasimama na imani ya Mungu kwamba iko siku dokta atapatikana na nitapona. Ndipo tulipochukua picha tukazipeleka India. India wakasema kwamba kuna uwezekano wa kutibiwa kwa gharama za milioni 45. Kitu kama hicho nakumbuka. Basi lakini Muhimbili walisema kwamba hawataweza kunisafirisha. Kwa hiyo ikabidi nijitangaze kwa vyombo vya habari. Watu wakaanza kutoa michango, kabla haijatimia serikali ikaamua kunisafirisha. Nikaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa Rais Kikwete. Basi wakati huo nikaruhusiwa na katibu pale Ikulu, akatoa akanipa kimemo nikapelekea Dokta Mkuu Wizara ya Afya. Dokta Mkuu Wizara ya Afya akafuatilia, ndani ya wiki mbili nikasafirishwa kupelekwa India kwa matibabu. Nilipofika kule mwaka ule 2014 na 12, mwaka 2012 nikaanza kutibiwa pale. Nikakaa ndani ya miezi miwili, nikarudi nikiwa na hali nzuri kiasi Watanzania walikuja airport wengi tu kunipokea ili kushuhudia yani ya jinsi ambavyo madaktari kule waliweza kunisaidia. Afya yangu kidogo ikawa ni njema. 2014 nikarudi tena India. Nikamwambia nirudi tena, nikarudishwa bila shaka yoyote. Tarehe ilipofika madokta wa Muhimbili na washukuru wakasaini na Wizara ya Afya wakapitisha, wakanikatia tiketi, nikaenda tena kwa matibabu. Kufika kule kufanywa check up nikakuta tena na maradhi mengine, ikawa imebidi ambayo nayo yanachangia na huo mguu kuleta afya ikawa ni kubwa mno. Kwa hiyo wakanitoa utumbo, wakaupunguza, wakakuta tena nina jiwe, wakalitoa, wakakuta tena mafuta makubwa, wakatoa, nikarudi na afya njema. Lakini kwa upande wa mguu ikawa huku walikofanya operation ya kwanza kumeendelea vizuri, ila kule chini kulikuwa bado hawajamaliza kufanya matibabu yao, na pia kulikuwa bado hakujaharibika kama jinsi ambavyo mguu unavyouona ndugu unavyouona. Sasa wakaniambia nirudi tena 2015. 2015 ikawa sasa Mambo ya uchaguzi na nini, nikaambiwa kwamba subiri uchaguzi, mambo ya uchaguzi na nini yakapita. Yalivyopita, lakini sasa baadaye ndio nikaja kuambia na madaktari kwamba wao imetangazwa rasmi kwamba wasichukuliwe wagonjwa kupelekwa nchi za nje. Hichi ndio kitu ambacho kimenisikitisha sana na ndio kinanifanya mpaka sasa hivi hali ya mguu imekuwa ni mbaya. Lakini kwa imani yangu naamini kwamba kama wangeweza kunipeleka tena kwa mara ya tatu, naamini kwamba saizi ningelikuwa mzima na afya njema nikiendelea na kazi zangu. Kwa sababu huku ambako India walinifanyia kuko salama na hakuna tatizo lolote. Lakini kule ambako kulibaki, baadaye uvimbe uliendelea na hali ikawa mbaya, nikalazwa Muhimbili takriban miezi mitatu. Katika kulazwa wakatoa yale manyama, wakasema tutakutoa kidogo dogo kwa sababu vyombo vyetu bado havijawa vizuri. Na hata hivyo nikawaomba basi nirudisheni India ambapo wao walijua huu ugonjwa na walianza kuutibu, kwa sababu hatuwezi kujua nini wamefanya huko ndani. Wakasema sisi hatuwezi kutoa kibali cha kwenda ukasafirishwe nje kwa sababu hiyo ni ilani ya rais kwamba hatuwezi. Kwa hiyo mimi naomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama unanisikia, na viongozi wengine wa chama na serikali, naomba mnisaidie. Naamini kwamba nitakaporudi India kwa mara ya tatu, kama jinsi ambavyo wao wamesema nirudi kabla ya mwaka mmoja, baada ya mwaka mmoja, naamini ya kwamba wakanifanyia check up na watajua kinachoendelea, kwa maana wao ndio walianza kugundua namna ya kunitibu mguu baada ya hapa kwetu Tanzania kusema kwamba haiwezekani, natakiwa kukatwa. Lakini pia naishukuru serikali kwa sababu mlivyonisaidia mara kwanza, nina uwezo sasa hivi wa kujisaidia, naenda chooni mwenyewe, naweza kuzunguka hapa na pale, naweza kutoka hata nikawa nahitaji la nje, naweza nikatoka kinyume na pale ambapo nilikuwa nikibebwa na mwili ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo naomba serikali, naomba rais kama ananisikia, naomba viongozi wengine wote wa chama na serikali, narudia nawaomba, naomba mnisaidie kunirudisha India ili kusudi nikaweze kupata matibabu mengine. Pia sijasema kwamba labda madaktari wameshindwa au Tanzania imeshindwa, lakini tukubali kwamba vidole vinapishana. Inawezekana wenzetu ni wataalamu wametuzidi kidogo, au Mungu mwenyewe ameona kwamba matibabu yangu yanawezekana kupatikana India. Pia naomba wananchi pamoja na chama serikali, nisaidieni, mnisaidie mguu na matibabu ili kusudi niweze kupona na mimi niweze kufanya kazi zangu za kujenga taifa, kwa sababu afya yangu kujua najiona ni mzima na nina uwezo wa kufanya kitu chochote kile, lakini kwa sababu kutokana na swala la mguu nashindwa. Kwa hiyo naomba mnisaidie ili mguu uweze kupona. Sina la zaidi ya kuwashukuru Watanzania ambao mara kwanza mlijitoa kwa hali na mali, viongozi wa serikali na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mlijitoa, vya vyama vyote, watu walishirikiana kunisaidia kwa wingi, walijitokeza hata nilivyoondoka walijua namna kunisindikiza hata kunipokea niliporudi. Nawashukuru Watanzania, nashukuru vyombo vya habari. Basi ndugu mtangazaji, mimi nashukuru kwa sababu Global Publishers mmeweza kunifikiria, kukumbuka jinsi ambavyo nilikuwa ninateseka na magonjwa. Hata leo umeamua kunitembelea nyumbani. Mungu akubariki sana. Naomba msaada wenu, kwa sababu Mungu amekupa uwezo wa kuja kuniona, amekukumbusha kuja kuniona kulingana na kwamba una kumbukumbu nilivyokuwa nikiteseka. Basi naomba yale mateso bado yapo, naomba nawe pia ushirikiane na watu wengine ili kusudi niweze kupata matibabu na misaada inayohitajika kutokana na hali yangu. Na kampuni yote naomba ukawasalimie. Nimewapenda na washukuru kwa kuwa wamenijali na wameweza kunikumbuka.
Ili kuweza kumsaidia Mama Beatrice, unaweza kuwasiliana naye kwa simu namba 0652444188, 0652444188. Jina langu ni Felista Masaya, naendelea kuitazama Global TV Online. Pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari na YouTube channel yetu ni Global TV Online. Subscribe ili uendelee kufurahia video zote za Global TV Online. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.